So hatungefanya ubaya kwa sababu hakuwa anakuja. Pastor Joash, nataka nikuwe rafiki yako. Willy bwana, umejenga mwili bwana. Miaka 2 tu. Nitakuja Eldoret. Bwana asifiwe. Desi tulijuana naye kwa mazishi ya mama ya mke wa Howard. Tulizika mke wake alafu tumezika mzee. So hiyo familia nyumba yake yote isha, lakini si ndio hii. Baadaye tu baada ya kuzika huyo mama, mtoto wa Desi alikuwa form 1. Mtoto wa Desi akauawa, kichwa ikatupwa huko, mkono huko, miguu huko. Desi alikuwa ameshangaa mtoto ameenda. Tulipoomba wakaanza kupata, sijui alipata kichwa ndio mwisho, sijui alipata nini mwisho. It was painful. So sitawaacha, mambo yenye nimepitia ni mazito, nitakuwa karibu na nyinyi. Mubarikiwe sana. Niliona huyo dada mwenye anafanya Coptic, Joash, Desi sasa hana pesa vile. Desi aliniprintia t-shirts free of charge. T-shirts zinaprintiwa pesa mingi. Akaniletea t-shirts over 30. So hatuwezi wageuka sasa wakati hamna pesa. Pesa zinakuja Desi. Milango inafunguka. Mungu awasaidie. Nimekuwa nikionyesha huyu mama wa mama kama hawa. Anasema sisi ni watoto. Tuko wazee. Kama uko mzee sema amen. Usinipite Bwana. Nitarudi Eldoret. Nilikuja kulala huko siku nyingine. Nitakuja. Willy, nitakuja. Willy, ukakuwa mwendawazimu kwa siku chache, Mungu akakuponya. Baada ya kuwa mwendawazimu sasa unaweza nenepa. Bwana, mimi naona nini hii Bwana? Mungu afungue maisha yenu. Nitakuja huko. Nitakuja Eldoret. Joash, nitafanya urafiki. Nitajaribu sana. Simama tuombe pia. Willy wakasukuma yeye akue ovyo, lakini Mungu akakuokoa. Nakumbuka ukitembea na Howard, mnakuja kanisa, it's well, it's well, it's well. Baba uliumba mbingu na nchi, ni jambo la uchungu watu kupoteza mpendwa wao. Ilikupendeza ukachukua roho ya mzee Howard, mwili wake tuliosindikisha jana. Ee Mwokozi, ukagusa mioyo ya familia ili waje leo. Baba, ni jambo la kipekee kuona kwamba kuna mtu anasimama kwa pengo kuleta shukurani kwa niaba ya Howard. Howard aliyepoteza watoto wake wote watatu na mkewe, na yeye ameenda. Wajomba wamesimama, watoto wa ndugu wamesimama, mashemeji wamesimama. Yesu, nakubariki. Waliokuja leo hawajui chenye walikuja kuchukua. Wamekuja kuchukua baraka zao. Maana mlango uliofungwa na watu wote wamefunga, wameondoka, kuna baraka inasalia pale. Waliona mjomba akisindikishwa, waliona ndugu ya baba akisindikishwa, waliona shemeji akisindikishwa. Naombea amani, naombea baraka, naombea ulinzi. Ulitoa roho ya Howard, wache ipumzike kwa amani. Kukiweko vita, kukiweko ubaya kwa jamii, Howard usitumike kama pepo. Tulia, uma mchanga, kivuli chako kisionekane. Usitishe jamii hii, usihangaishe jamii hii. Awa roho yako iwe na amani. Mungu unayehukumu, nenea roho ya Howard amani. Yeyote aliyehangaika na Howard asibaki bure. Maisha yake yabadilike, maisha yake yanawiri. Nakemea magonjwa, nakemea mikosi, nakemea ubaya, nakemea mauti mengine katika jina la Yesu. Kilichofanyika baada ya mazishi ya Jemima kisifanyike baada ya mazishi ya Howard. Tunakomesha sadaka za kuzimu, tunakomesha Illuminati, tunakomesha devil worshiper katika jina la Yesu Kristo. Wamekuja kanisani, wawe huru kutembeleana, wawe huru kuingia kwa nyumba za wengine, wawe huru kuhudumu.
Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Nawapenda sana. Ninaomba tu mshiriki kidogo nasi, nitawapea kikundi cha kwenda nanyi pia. Kidogo tunaomba. Ni leo tu ndio nawapata, sijui nitawapata lini nyingine. Mungu Baba.